Kutoka Leaders. Leo nimetembelea Leaders hapa. Hili eneo limekuwa na mgogoro kwa muda mrefu. Hii familia imekuwa ikipambana kwa muda mrefu toka baba yao afariki mwaka 1995, akatokea mtu akataka kuwadhulumu ile eneo, na bahati nzuri wamepambana mpaka serikalini wakarudishiwa haki yao ya kukaa hapa. Lakini kitu kimoja tu ambacho hawajarudishiwa mpaka sasa ni hati ya eneo hili. Viongozi mbalimbali walipambania. Mheshimiwa Waziri Lukuvi alishalishughulikia swala hili, akaja mpaka hapa akasema na hati yenu mnatakiwa mpewe. Lakini Ally Hapi akiwa pia akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mgogoro huu pia alishaushughulikia mpaka akafikia akamweka ndani. Ni Ally Hapi eh?
Ally Hapi.
Ndio yule ambaye alitaka kuwadhulumu ile eneo Iqbal. Sasa leo nimetembelea hapa na bado malalamiko yao makubwa ni swala zima la kupata hati. Mmefikia wapi? Hebu jitambulishe nyinyi kama familia.
Mimi naitwa Rajab Momba,
Ndio.
ni family friend, ni kama mjomba wao kutokana na baba yao tulifahamiana naye toka akiwa nakaa kule Mwananyamala Makoma.
Ndio.
Kwa hiyo tuko nao hawa toka akiwa hawajazaliwa mpaka wamezaliwa tunawaona, na tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi.
Ndio.
Nianze tu kwa kusema huu mgogoro ulianza pale tu mara mzee alipofariki. Kaka alipofariki yule, kabla hajafariki alinunua hili eneo pakiwa kiwanja kina msingi tu, na alinunua eneo hili mwaka
83 mwezi wa 6.
83 nadhani. Hii inaonekana hii ni mkataba wa mauziano,
Ndio. Wa mauziano. Ndio, sahihi.
na alinunua eneo hili kwa ndugu wanaoitwa
Amiral Rahim.
Amirali Rahim, ndo alimuuzia marehemu mzee.
Ndio. Ndio.
Kwa bahati akajenga nyumba mmeiona hapa hii.
Ndio hii eh?
Baada ya kujenga hakuwahi kufanya transfer ya hati. Mwenyezi Mungu akamchukua akafa.
Akamchukua.
Alipokufa tukafungua mirathi. Mirathi ilifunguliwa vizuri tu, kwa sababu ni haki ya marehemu kufunguliwa mirathi. Mirathi ikafunguliwa na msimamizi wa kwanza tukamweka kaka yao hawa, ambaye ndio msimamizi wa kwanza kabisa, Ali Mahmudu Ali ndio msimamizi wa kwanza. Wakati tuko kwenye tunaendelea na utaratibu, akajitokeza mtu ambaye aliletwa na mzee mmoja kwamba yeye anasaidia yatima na wajane. Hao walikuwa wadogo sana, sasa ni yatima kweli, na mama ndio ana shughuli za kufanya. Wakamsikiliza ili awasaidie kuwatengenezea maisha yao, awasomeshe, lakini vitu vyote hivyo hakufanya. Kumbe alikuja kwa nia ya kuwatapeli, akachukua baadhi ya dokumenti zao kwamba naenda original, naenda kukutengenezeni sasa mpate umiliki wenu, lakini pia tutafute watu wa kujengeeni nyumba kubwa hapa mpate miradi angalau muweze kuishi. Hiyo taasisi ya wakfu ya Bwana Iqbal.
Ndio.
Huyu bwana alipoondoka akamleta mtu mmoja akawapa hawa kwamba watakuwa akiwa na taarifa zozote na shida yoyote, au yule bwana ana taarifa atampa yule awafikishie hawa, mtu wake yeye huyo kae naye atakusaidieni, ukiwa na shida ataletea taarifa. Akiwa wadogo akaona basi tushapata mtu wa kutuangalia, lakini sivyo ilivyokuwa. Kumbe yule ndiye alikuwa anatumika kama msaidizi wa tapeli Bwana Iqbal. Wakafanikiwa, wakaanza kutengeneza fojari zao mbalimbali kwa njia mbalimbali.
Bahati mbaya forgery zenyewe walizitengeneza zikawa zinaleta migongano zenyewe kwa zenyewe. Ikafika wakati wakampeleka marehemu mzee mahakamani. Wameenda mahakamani wakidai eneo hili wao ni la kwao, na wamemshtaki mzee mahakamani.
Mzee ameshafariki.
Wakati huo mzee ameshafariki, ameshtakiwa.
Ameshtakiwa. Yaani marehemu anashtakiwa
Yes, marehemu anashtakiwa na marehemu alifariki, na ushahidi wa hati kabisa hapo, maana siongei kitu.
mwaka 95.
Hati ipo, hati ipo. Mimi nataka nionyeshe kwa hati.
Yaani cheti hiki hapa, cheti cha kifo hiki hapa.
Cheti cha kule, cheti hichi hapa. Cheti cha kifo hichi hapa.
Alikufa 1995.
Ndio.
Kafa 1995
Ndio.
na wao walifungua hiyo kesi yao, walifungua mwaka 97. Unaona? Kwa hiyo 95 kafa mzee, wao wakafungua tena 97 wakati mzee amesha fariki, hayupo duniani. Kwa hiyo wamempandisha marehemu mahakamani kwa madai yao, lakini mahakama hii haikupo na summons yoyote ambaye angeletewa msimamizi wa mirathi, hakuna wala taarifa zozote. Ina maana ilikuwa kienyeji, kisirisiri, documents za kutengeneza hizi. Baada ya kufanya hayo, ilipogundulika kwamba pale tayari sio, wakamuingiza msimamizi wa mirathi kwamba sasa yeye ndio kashughulika kwenye maridhiano na mauzo. Mungu akajalia, wakati anaandika dokumenti hiyo pia Mungu akawapa, akatoa uhalali wa wao kukosea hata tarehe. Wakaandika kwamba wao wamefanya kazi ya kukubaliana na msimamizi wa mirathi mwaka kwenye kikao chao 2009. 2009 msimamizi wa mirathi wanafanya naye maridhiano wakati tayari ameshakufa. Msimamizi wa mirathi naye pia alikufa 2004.
Ndio, msimamizi wa mirathi amekufa 2004.
2004.
Sawa?
2009 wao ndio wanakuja kufanya hayo maridhiano na msimamizi wa mirathi ambaye aliyokufa.
Ndio.
Sasa sijui yupi, na cheti cha kifo hichi hapa.
Sawa.
Maana sio kama tuseme kitu cha nani hichi hapa. Msimamizi ameshakufa, wao wanaonyesha wamefanya maridhiano 2009. Huyu amekufa 2004.
Haya.
Hayupo.
Sasa maridhiano gani 2009 wameyafanya na marehemu?
Ndio maana na marehemu. Sasa kuna maridhiano wanayofanya. Moja, maridhiano ya kukubaliana masuala ya mali hii nyumba